President Uhuru Kenyatta is currently meeting leaders from the northeastern region, currently making an address. Let's cross over there live and listen in.
Na ya mwisho umesema hata Wakenya wakirudi kwa debe kuamua, wewe bado ukitaka utaweza kupindua tena. Mimi nimesikia maajabu jameni. Things I cannot believe I can hear in a democratic nation. Mambo yale yote Wakenya walikataa wakati walijipatia katiba mpya, wengine sasa wamejipatia mamlaka ya kutisha wenzao kusema hata mkienda kuamua tena, mkirudi bado nitaamua vile nitataka. Ai. Ai, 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 ai. Ai. Wenzangu, yaani sisi zote hatuna haja. Nyinyi wote ambao tunajua vile tulitembea kwa muda wa karibu miezi 6 tukiomba Wakenya watupatie kura, mumeambiwa ya kwamba hiyo sio haja, hiyo sio neno, mimi ndio mwenyewe. Do you really believe that that was the meaning of our constitution? Was that really the spirit of our new constitution? I don't believe so. Nasema ni bahati ya kwamba wanadeal na mtu ambaye ni mpole. Ni bahati ya kwamba wanadeal na mtu ambaye ni mtii sheria. Wana bahati ya kwamba wanadeal na mtu ambaye hataki kuona Wakenya wakipigana, kwa sababu kama ingekuwa mtu mwingine, only God knows where we would be today. That was definitely not the spirit of the new constitution. That was not. The spirit of the new constitution was not to take away the democratic right, which is guaranteed in the constitution, away from the people. Jameni, Ujerumani, tunaelewana wenzangu? Nchi ambaye historia yao ya kidemokrasia yazidi yetu, nchi ambaye ni tajiri kushinda Kenya mara 100, nchi ambaye imeendelea kiteknolojia zaidi kushinda sisi ambao bado tunajaribu kuweka fiber ifike Tabaka, ifike Kainuku, ifike North Horr. Bado tunajaribu kuweka hiyo misingi ndio watu wetu waweze kuongea kwa mitambo ya kiteknolojia. Nchi ya Ujerumani, koti yao kuu imesema ya kwamba sisi uchaguzi wetu ambao unafanyika weekend hii utakuwa manual. Utakuwa manual kwa sababu hii processes ziko na shida. You cannot trust them 100%. Tutakuwa manual kwa sababu kama nchi haja yetu ni uamuzi wa mwananchi, sio process. Tunataka kujua wananchi wanataka nani. Lakini Kenya, nchi ambaye bado tunajaribu kuendelea kusindilia maendeleo na kuhakikisha ya kwamba tumeleta Wakenya wote katika mtandao wa maendeleo, tunaambiwa ya kwamba processes ndizo. Nataka niwaambie jameni, ni kwa njia gani tutaweza kufanya Kura katika taifa letu la Kenya, because they shall never be, and we must be honest, if in Germany they cannot guarantee mpaka waseme wanaenda manual, niambie ni uchaguzi gani ambao hatutafanya Kenya usiwe na makosa fulani au fulani au fulani? Kunayo? Kunayo jameni? Eh? Sasa jameni, kama ni hivyo, hata uchaguzi mpaka wa MCA si basi wa council, yeah? Kwa sababu everybody, na ndio unaona petitions zimejaa kila pahali, kwa sababu hakuna mtu ataweza kukosa kuenda katika wodi yake akose karatasi moja au mbili ambayo iko na makosa. Kweli ama sio kweli jameni? Eh? We have reversed everything in this country just by the decision of a few people. All the gains that we have tried to achieve in this country of bringing our people together, we have reversed them by a judgment that I don't know how history will ever judge these gentlemen and ladies. Kwa lakini wenzangu, hiyo sio hoja kubwa sasa, kwa sababu hayo yametupita. Kweli ama sio kweli? Hoja kubwa ni tuweke mambo haya katika fikira zetu, na kila mmoja wetu aanze kufikiria yale ambayo yametendeka, kwa sababu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya is nothing short of what Kenya has so successfully managed to do over the last 50 so years of our independence that has happened in many other African countries, ambapo tumeona coups ya majeshi kuja kupindua serikali ya raia. Lakini leo hii tumevunja historia ya kwamba coup katika taifa la Kenya imefanywa na watu wanne kule kotini. Hii ni coup, hakuna kitu ingine. And I must call it what it is. Siwezi ogopa ndugu yangu. Lakini jibu letu ambaye tumebaki nayo sisi ambao tunaamini demokrasia, sisi ambao tuwatembea na spirit ya katiba ile ambayo tulijipatia, sisi tuwasema hivi, na ndipo nimewaita leo wenzangu, nimewaita leo kuwaomba mnisaidie. Mnisaidie tutembee pamoja, tuwaoneshe hawa watu ya kwamba hakuna mtu ambaye atazima sauti ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Eh? Hakuna mtu. Na sisi hatutafanya hiyo kwa vita. Sisi hatutafanya hiyo kwa kuchukua na kupigana na wenzetu. Sisi tutafanya hiyo kwa kupiga kura tarehe ile ambayo tutatangaziwa na IEBC. Si ni namna hiyo wenzangu? Tarehe ile tutapatiwa na IEBC. Na sisi hatuna vitisho kwa mtu. Twasema koti imeamua, hatukubali, twaheshimu. Si ni namna hiyo?
Na tumeambiwa ya kwamba uchaguzi utendeke mbele ya siku 60 kuisha. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo sisi tukisema siku ya leo ya kwamba sisi twataka IEBC ituambie ni mikakati gani wameweka na ituambie ni siku gani tutapiga kura. Kuna mtu tumetisha? Si tumesema tu ile mahakama ametuambia ya kwamba tuwe na chaguzi mbele ya siku 60 kuisha. Kuna mtu tumetisha? Si ni sheria tumefuata? Twataka tutangaziwe siku ni gani na ile mikakati the Independent Electoral and Boundaries Commission wameweka kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Jamhuri ya Kenya wamepatiwa haki yao ya kuchagua kiongozi wao. Si ni namna hiyo wenzangu? Si ni namna hiyo? Mtanisaidia kwa hiyo kazi jameni? Tutatembea pamoja wenzangu? Tutatembea pamoja? Asanteni sana. Nataka niseme pia ya kwamba msitoke hapa mkiwa na fikira au kubabaika ya kwamba wengine wanasema hakuna serikali. Mimi nataka niwahakikishie vile mmesomewa hapa na Mheshimiwa Duale, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mpaka mwingine ataapishwa ni Uhuru Kenyatta. Na mimi sitasita kuchukua hatua ambazo katiba imenipatia kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamelindwa, kuhakikisha ya kwamba biashara zao, mashamba yao, mifugo yao imelindwa kulingana na sheria, kuhakikisha ya kwamba tuko na usalama wa kutosha katika taifa letu la Kenya. Na tuwasema hivi kulingana na vile Fatma hapa amesema, wakati huu wa kiangazi nimeamrisha waziri wetu wa maji pamoja na waziri wetu wa NYS wakisaidiana pamoja na jeshi yetu kuhakikisha na Kiunjuri kwa upande wa chakula, kuhakikisha ya kwamba wamefikisha maji katika kila sehemu ambazo watu wetu wameathirika na ng'ombe zao zinakufa, ndio tuhakikishe ya kwamba mpaka kiangazi iishe watu wetu na mifugo yao imehudumiwa. Kwa hivyo mimi nawaambia, kwa sababu sitaongea mimi sina mashindano na ule mtu ati nani huyu amesema leo, ati leo aende aseme, mimi niende niseme. Mimi sina hiyo. Right? Mimi haja yangu ni turudi tena kwa wananchi na ile ajenda tulikuwa nayo ya maendeleo. Hospitali tutajenga vipi? Barabara zetu tutaendelea namna gani? Stima tutasambaza kwa njia gani? Elimu yetu ya bure kwa watoto wetu wa sekondari tutaifanya namna gani Januari? Mambo haya tutakutana huko mashinani tukiongea. Kwa hivyo wenzangu, msigojee ati sasa wale watajibu yale nimesema, oh ameongea, mfikirie nitarudi hapo. Waendelee kuongea, kwa sababu kama wanafikiria nchi haina rais, si wajaribu waone kama nchi iko na rais ama haina. Yeah. Yeah. Hakuna haja ya kujibiana kila siku, unaona? Waendelee, lakini sisi hiyo nimewaambia, nimesema, and I give you that assurance ya kwamba the state is intact, the government is in place and working, and we look forward To a peaceful and successful election at the date that shall be announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission. Sawa sawa wenzangu, kwa hayo machache niliwaambia, mko nyumbani, msione mko na haraka ya kuondoka. Tumewaandalia chakula, karibuni chakula, na mkirudi manyumbani msalimie wale wote ambao mmewaacha huko, muambie ya kwamba Jubilee imeengage gear ya campaign na tutakutana huko mashinani hivi karibuni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuendelee kuhubiri amani, tuendelee kuhubiri umoja, tuendelee kuhubiri mapenzi kati ya wananchi wetu wa taifa la Kenya, ndio tuweze kupata maendeleo ambayo tunaitafuta. Nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana kwa kufika hapa siku ya leo. Asanteni.